Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady.
Okay.
Ya, wameweza bwana kumvaa Mange Kimambi hapa kuhusiana na taarifa ambayo aliweza kuitoa jana kuhusiana na Mose Iyobo bwana kukimbia majukumu ya mtoto na mtoto aliyezaa na huyu mdada anajiita Mwengi, lakini Mwengi alikuja kukataa, alikanusha na kusema kwamba Moze hajamtupa mwanaye Jaden.
Sawa. Sawa. Alikanusha. Sawa. Okay.
Mange Kimambi, habari nyingine huo unazithibitisha kwanza kwa wahusika wenyewe kabla haujaposti uongo.
Kuja kuongea. Sawa.
Anasema kwamba Moze alhamdulillah anamhudumia mwanaye vizuri, tena vizuri sana. Mungu aendelee kumsimamia. Unaona bwana. Sasa Zari Nation bwana wakawa wameiona ile habari, wamechukua alafu na kuja kusema kwamba heka heka za hii hapo jamani, hakika hatupo salama, kwa sababu ni mambo ni mengi sana ya uongo yanakuwa yanatoka kule.
Okay. Kutoka kwa Mange Kimambi. Atakavyoamkia usiku anaandika chochote kitakachokuja anaandika. Mambo ni mengi sana kwa kweli. Hata hakuna atakayebaki salama. Ukiwa star lakini.
Sasa kwamba kabisa, yani kiboko ya Mange Kimambi ni Zari tu.
Mazali mwenyewe anaandika kwa mbona kila siku kiboko gani sasa yani?
Sasa kwamba mama akapigania mwanaye asikose huduma jamani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Wacha waone. Anasema kwamba pale ambapo alikuwa na Mange Kimambi alikuwa na mbulu Zari the Boss Lady, walikuwa wanalalia upande wake, lakini kwa sasa hivi imetani upande wao. Kwa sababu kwamba ona sura mbaya haina hata nuru ya Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba yani ni kuvunja mahusiano ya watu, ila wampuuze lijione lijinga.
Sasa watu wanapenda umbea, dunia ilishafikia huko yani bila kupata taarifa yote mpya. Anaona vile nimepungukiwa kitu yani, bora nikaangalia taarifa.